Tunaendelea darasa letu kwa ajili ya kujifunza kuzungumza Kituruki. Nilishawaambia formula zile ni nyepesi zinazotakiwa zifuatwe katika kujifunza lugha. Cha muhimu sana kuzingatia ni usomaji sahihi wa sentensi ama neno husika. Sauti ya lugha kwa maana ya phonetic huwa inakuja kwa ajili ya mazoezi. Unapofanya mazoezi, ile phonetic inajijenga mara nyingi kwa ajili ya kufanya mazoezi. Sawa eh? Usilazimishe kuongea kama anavyoongea mwenyewe, ila kwanza jua kuongea kinachotakiwa kuongeleka. Sawa eh? Kwa sababu lugha haimaanishi mpaka utoe sauti kama muhusika mwenye lugha yake. Sawa eh? Kwa hiyo hilo ndio la kuzingatia sana. Leo tutaangalia formation basic common ya kuunda sentensi kwa Kituruki. Kuna kanuni tofauti za uundaji sentensi kwa Kituruki. Kwa mfano, ninaweza sema kitendo cha kusema nakula apple au nakula tunda, nakula ndizi, wao wana formation gani Kituruki? Sasa ili tujue jinsi ya kuunda formation, kanuni ya kwanza ya uundaji wa formation, I mean uundaji wa kwanza wa sentensi kwa Kituruki, let tuchukulie sentensi ya kujieleza. Kanuni zinakuwa tofauti. Sentensi ya kujieleza, kuuliza, kufanyaje zinakuwaga zina kanuni tofauti tofauti. Kwa ukishazijua kanuni hapa kwenye maongezi yako utajua hapa nataka kuzungumza kwa kueleza ama nataka kuzungumza kwa maana gani. Sawa eh? Let's say leo tutaunga sentensi ndogo, lakini kwanza tujue Waturuki kwanza wao uundaji wa sentensi huanza na subject. Sawa eh? Wao wanaanza na subject. Subject kwa maana ya mtenda, sawa eh? Wao huwa wanaanza na subject. Nilikwambia sentensi za Kituruki huanza kufunguliwa na nafsi, kufungua na nafsi. Sasa mtenda ndo subject. Subject kwa maana ya nafsi ya kwanza, kwa sababu leo tunaanza na sentensi ya kujieleza unachokifanya wewe. Kwa hiyo nafsi ya kwanza ni nani anayejieleza? Ni mimi. Kwa hiyo maana yake sentence nafsi ya kwanza itaanza na beni, kwa sababu wao hufungua kwa mtenda. Pia huja kufuatwa na object. Sawa eh? Kwa maana ya nini? Object kwa maana ya kitu. Sawa eh? Kwa maana ya kitu. Sawa eh? Ndicho hufuata katika sentensi ya Kituruki. Kwa hiyo kitu tunazungumzia nini? Kitu tunazungumzia unachokitenda sasa, unachokusudia kukifanya. Kitu unachokusudia kukifanya, let's say leo unatarajia kula. Sawa eh? Unakula nini? Hicho ndio kitu. Sawa eh? Kikula kwenyewe hicho ni kitenzi, tukumbuke. Kwa hiyo sasa kitu object chenyewe unachokifanya ni kitu gani? Ndio tunasema unatarajia kula. Kwa hiyo kula, unakula nini? Tunaenda kwenye hicho kitu unachokula. Leo tuseme unakula tunda labda. Tuchukulie mfano wa tunda, tunda labda la apple, maarufu sana, ndio maana tunatumia hilo eh. Apple kwa Kiingereza, kwa Kituruki linaitwa elma. Sawa eh? Elma ni tunda la apple kwa Kituruki. Kwa Kiswahili tunasema apple, sijui na Kizungu ndio apple. Kiswahili sijajua, tufe sijui tufaa, kitu kama hicho. Haya, sasa hizi ndio formula zinazotumika. Ya tatu ndio hutumika sasa verb. Hutumika sasa nini? Kitenzi. Hicho ndicho huwa cha mwisho kwenye Kituruki uundaji wake wa sentensi. Sasa kitenzi ni nini? Kitenzi ni kula, ambayo ni yemek. Yemek ni kula. Hii yemek inabebaga tafsira mbili kutokana na muktadha. Yemek inaweza kawa kula na yemek pia ni chakula. Kwa hiyo unaweza ukaitumia sentensi ya kitenzi cha yemek kama unakula na kitenzi cha yemek kutumika kama unataka kuzungumzia chakula. Kuna muda nitakueleza, kwa mfano nakula chakula, unaweza kusema yemek yemek istiyorum, yani kama unakula. Pia hii huwa hutumika. Sasa let's tukamilishe sentence yetu. Hapa tuna ben nafsi ya kwanza, tuna object yani kitu ambacho tunakila na tuna kitendo ambacho ni kula kwenyewe. Sawa eh? Sasa tunasemaje? Kwa hiyo hapa kumbe hii sentensi.
Itimie, tutatumia neno ben, sawa eh? Alafu tutaweka hii elma ambayo ndo nini? Ndio tunda lenyewe, yani apple. Ben elma. Hapa tunakula ni kitenzi, na kitenzi ili tupate sentensi kamili, formula yake huwa tunatoa e, maandishi matatu ya kwanza haya huwa tunayatoa ili kuchukua shina, hata maandishi yakiwa nane, lakini ili linalomalizika kati ya mek, nimeshaongea sentensi, maneno yote ya Kituruki huishia na mek na mak, sawa eh? Sasa haya ukiyakuta kwenye kitenzi cha aina yote ya Kituruki yanabidi yatoke, ila neno la nyuma yake kutoka hapa ndio linauchukuliwa ili ukaunde sentensi kwa neno lolote la Kituruki utakaloliona. Tutaenda kuonyeshana baadhi ya vitenzi vingi sana kama kula, kuja, kwenda, kulala, kusikiliza, kuona, tutaona. Lakini vyote lazima visipoishia na mek vitaishia na mak. Sasa yemek tutatoa hii, kwa hiyo tutabakisha ye. Yemek ye ndio itatakiwa ije ikae hapa, lakini kuna mfumo, uundaji wa mfumo ambao tulijifunza katika A2 kutumia zile vowels na nini consonants, kufananisha herufi, kwa sababu kuna baadhi ya herufi hazibebani kutokana na mgongano wa usikilizani, sawa, katika herufi nzito na nyepesi, sawa eh? Kwa hiyo hapa tutabadilisha, kwa sababu kinachotakiwa kufuata hapa ni iyor, kwa sababu iyor ndio wakati uliopo endelevu katika viambishi vya viambishi vya wakati uliopo, sawa eh? Sasa katika wakati uliopo viambishi vyake ni iyor. Iyor kama tutaweka hii ye hapa, kwa maana yake iyor haiwezi kukaa i, hizi zitagongana, sawa eh? Kwa hiyo moja itabidi ife. Kwa hiyo hapo tutaua i, kwa tutaweka kiambishi, sawa eh? Ambacho kinakaa kwa wakati huo, sawa. Kwa hiyo itakuwa yiyor. Kwa hiyo ben elma yiyor, yiyor nani? Tulisema tukifungua kwa nafsi Kituruki tunafunga kwa nafsi. Kwa hiyo nafsi, kiambishi cha nafsi ya kwanza tukifata mfumo wa ufananushi wa vowel, hapa kuna o, kwa hiyo hapa itakaa u na itakaa m kwa sababu ndio kiambishi cha umiliki wa nafsi ya kwanza, sawa eh? Kwa hiyo itakuwa ben elma yiyorum, ben elma yiyorum, ben elma yiyorum. Kwa hiyo tafsiri yake itakuwa ninakula apple ama ninakula tufaa kwa Kiswahili. Kwa hiyo mimi ninakula apple, mimi kwa maana ya ben ninakula ndiyo iko mwisho katika mfumo, lakini katika tafsiri itakuja mimi ninakula, sawa eh? Ninakula elma ndiyo itamalizia kwa maana ya apple, sawa eh? Au tufaa kwa Kiswahili, si ndio? Kitu kama hicho. Tauliza wataalamu wa Kiswahili apple inaitwaje kwa Kiswahili. Kwa hiyo hivi ndivyo mfumo unavyokwenda. Kwa hiyo tunafuata kuangalia mifano mingine na kanuni nyingine za uundaji wa sentence.